Wetu alikwenda kazini alipokuwa anafanya kazi, lakini kwa bahati mbaya mhudumu ambaye alikuwa anawahudumia alichelewa kufika kazini. Hadi majira ya saa 4:30 ya asubuhi, binti huyu wa Kikatoliki mwenye asili ya mikoa miwili ya Tanzania, Iringa na Mara, alikuwa hajafika.
MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu.
You can put it another way. Paddy Smith always went to Mass. He never missed a Sunday. But Paddy Smith went to hell for what he did on Monday. For Paddy Smith, religion means going to Mass on Sunday, 1 hour. But what of Monday, when he is a dock worker, or a civil servant, or a police officer, or a politician? You wouldn't believe it was the same Paddy Smith you saw on Sunday. To see his performance on Monday, to see his performance on Tuesday as the father of a family, the activity, what he does or doesn't do, which means as a citizen, zero. And he thinks he's a good Christian. So he's not a good Christian. That's what the council is saying here.
MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu.
Kwa desturi hapo kazini, huyu binti alikuwa anakwenda kuwanunulia vitafunio vya kifungua kinywa, lakini kutokana na kuchelewa kufika kazini, jamaa wote walitoka kwa muda wao tofauti kwenda kunywa chai mkawani. MwAnA kwetu alikunywa chai ya rangi na kipande cha muhogo wa kuchemsha, kisha akanunua soda na kurudi kazini. Hapa hakukuwa na hakika wenzake walikunywa nini. Kipande hiki cha muhogo hakuweza kukimaliza, hivyo basi alimuomba mhudumu wa mkahawa amfungie vizuri pamoja na soda yake, kisha arudi zake kazini.
Baadaye yule dada mhudumu wa kazini alikuja akiwa amechelewa na alisema, mwanangu alikuwa anaumwa, nimetoka kumpeleka hospitalini, ndiyo maana nimechelewa. Wale waliotambua hili walimpa pole, kisha mhudumu akaendelea na kazi. Kwa desturi ya pahala hapa, kama mhudumu yupo huwa anakwenda kununua vitafunio pahala fulani ambapo kila mmoja huwa na chaguo lake, kisha kuwachemshia chai. Siku hii hakuna aliyeweza kunywa chai na vitafunio lake Chaguo. Kama mhudumu yupo, Mwanakwetu hutumia shilingi 2500 ya Kitanzania kama $1 ya Kimarekani kununua vitafunio hivyo, ambapo mara nyingi akinywa na chai huwa hasikii njaa hadi mlo wa jioni. Msikilizaji wangu, tambua kuwa kila mmoja anayo nafasi yake katika maisha ya kila mmoja wetu hapa ulimwenguni. Usidharau uwepo wa mwenzako hata siku moja. Nafasi yake unaweza usiione akiwa hapo, lakini siku akiwa yupo unaweza kuiona kwa namna ya kipekee mno. Mwanakwetu alifanya kazi vizuri hadi saa 10 jioni. Alitoka na wenzake kurudi anapoishi. Alipofika anapoishi, aliuchapa usingizi kwa saa kama 2, kisha akaamka huku akisikia njaa kali sana. Akajiuliza, leo mimi mtoto wa Francis, mjukuu wa Fidelis, kitukuu wa Peter, kining'inila Makwega bin Kazimbaya, nina nini? Mbona njaa inaniuma hivi? Baadaye aling'amua kuwa ni kile alichoweka tumboni asubuhi, kipande cha muhogo na kikombe cha chai ya rangi. Muhogo wenyewe hajaumaliza na upo kwenye begi lake pamoja na soda aliyoinunua mkahawani asubuhi hiyo. Mwanakwetu alitoka kitandani na kuongea na simu moja, kisha akakaa tashauri aende mkahawani akanunue chakula jioni. Mwanakwetu alifika mkahawani na mama mhudumu akasema, shikamoo baba, leo sina chochote zaidi ya ugali, utubu na maharage na pia vya baridi. Kama unahitaji ngoja vipashe. Mwanakwetu akamwambia, naomba vipashe.
Mama mhudumu akaweka mboga zake mekoni kwenye jiko la mkaa na kweli akavipasha vizuri, kisha akamkabidhi mteja wake. Mwanakwetu akampa noti ya shilingi 5,000 akiomba anunuliwe aidha parachichi au ndizi, kisha akate pesa yake. Mama huyu hakuweza kupata ndizi wala parachichi. Mwanakwetu akala, kisha akarudishiwa shilingi 3,500. Maana yake chakula hiki kilikuwa cha shilingi 1,500 sawa na senti 60 za dola ya Kimarekani. Mwanakwetu akatoka zake kurudi alipotoka, na akiwa njiani akakutana na stori hii ya bodaboda. Leo asubuhi nimetoka zangu kwangu naenda kijiweni kusubiri abiria. Kama unavyojua, Julai 7, 2026 sikufanya kazi yoyote ile. Nikampata abiria nikampakia. Sasa nikiwa na abiria huyu nikawa naongea haya mambo ya maandamano ni mabaya sana, yanatutia umaskini, tulinde amani yetu. Hivi kaka, umepokea ujumbe wa ujumbe mfupi juu ya kulinda amani yetu? Yaani naongea hayo yote, abiria hakujibu, alikuwa kimya. Nikajua huyu abiria hasikii kutokana na upepo wa barabarani. Nikawa naendelea kuendesha bodaboda yangu huku naongea. Baada ya dakika kama mbili, yule abiria akanigonga bega akisema simama. Nikaendesha hadi kwenye eneo lenye nafasi nzuri, nikasimama. Jamaa akatoa noti ya shilingi 5,000 akanipa, kisha akasema maneno haya: mdogo wangu, mimi sijafika niendapo, lakini nitakwenda kwa miguu. Hiyo pesa baki nayo. Kuna jambo umeniuzi, naomba nikueleze ukweli ili siku nyingine usirudie kosa hili maishani mwako kwa mtu mwingine. Mimi unayeniona hapa, Oktoba 29, 2025 nimempoteza ndugu yangu niliyezaliwa naye tumbo moja, alipigwa risasi. Kwa hiyo haya mambo unayoongea imenikwaza sana. Kwa heri. Mimi nikawa namuomba msamaha, lakini jamaa hakukubali. Yule jamaa akaniacha pale pale, yeye akaondoka zake kwa miguu kuelekea kazini kwake, na mimi baadaye kurudi zangu kijiweni.
MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu.
Husbands and wives who are here. May I know who are married here, husbands and wives? Wow. Husbands and wives, what do you see in each other? A gift or a problem? The answer is not clear. Then no wonder there is no mission between husband and wife If you don't see them as gifts, then wow. Children! Are there children here? Yeah. I think all of us are children. Children, what do you see in your parents? A gift or an ATM card? Parents, parents, what do you see in your children? A gift or a burden? Priests and deacons, what do you see in your bishops? I'm sorry, huh? Religious men and women, what do you see in your religious superiors? Bishops, what do you see in your priests and deacons? Oh, they say problem. No. Gifts, gifts, gifts. Friends, what do you see in a poor person, in a homeless person, in a sick person? What do you see in a person, in someone who differs from you? Like Jesus, let us give a gift of presence to each other. Go to church. Go to Mass with the gift of your flesh, your singing voice, your sweat, your tears, your smiles. Jesus gives his flesh. Why can we not give him and the community the gift of our fleshly presence?
MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu.
Hapo hapo hapo. Asante.
MwAnA kwetu alipita zake kana kwamba hayasikia haya maneno, lakini akilini mwake alitambua kuwa kumbe kutokunywa chai na vitafunio lake Chaguo kulikuwa na namna kubwa ya njia ya kumpa njaa ili akasikia hii simulizi ya bodaboda huyu.
MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu.
That means if you ask who is the holiest now in this church now, don't say cardinal, because we don't know. Don't say the friars, perhaps. But it could be a woman who is behind there and who has 5 children and a difficult husband, and one of the children is a teenager and doesn't have this ear and tortures the mother every day. And that mother is patient, she is loving, she is careful, she is hardworking. On the last day, she may score 97% and the cardinal may score 55%. We don't know. Whoever has more love of God and love of neighbor, and who incorporates it in your vocation and mission, that person is holier. Which means every one of us should ask himself, herself, what is my vocation in the church and in the society, and how am I responding to that? That's the message.
MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Haya ni makala ya muhtasari tu ya Julai 8, 2026 kama ilivyokusanywa na ndugu yetu MwAnA kwetu. MwAnA kwetu upo, kumbuka vitafunio lake chaguo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.